Nitatafakari jinsi nilivyojaliwa. Katika sura ya 34 inaelezea zaidi masuala ya mtoto wa Yakobo, huyu Dina ambaye alibikiriwa na watu wa taifa jingine, mwanaume wa taifa jingine ambaye alikuwa anaitwa Shekemu. Sasa mstari ulionigusa katika hili, manake katika tendo alilofanyiwa yule yule Lea, aliyofanyiwa yule Dina, alikuwa anaitwa Dina mtoto wa Yakobo. Katika tendo alilofanyiwa, wale kaka zake wote walichukia sana kwa lile tendo, na wakapanga wamwadhibu huyo Shekemu, kwa sababu ukisoma sura yote ya 34 kule mwishoni walimlaghai, alafu tena wakamuua yeye na baba yake na nani. Lakini wale familia ya Shekemu walikuwa tayari waliungama, wakawa tayari wanataka kumchukua yule binti, yani kama aozeshwe yule mtoto wao Shekemu. Lakini mimi hapa nimejifunza kwamba wanawe Yakobo, nimejifunza nimeguswa na mstari wa 34 na imenigusa na sura ya 34 mstari wa 7 ambapo inasema, wanawe Yakobo waliposikia hayo wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana, wakakasirika mno, kwa sababu amefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilojuzu kutendeka. Kwa hiyo inaonyesha hapa jinsi gani hao Waisraeli walivyokuwa wako tofauti na wana wako tofauti na Wahivi, sijui wanaita Mhivi, mkuu wa nchi. Yaani ni kama kabila, yani walikuwa Waisraeli wao wamejitenga, kabila lile nyingine nalo limejitenga, wanakuwa na tabia zao, na wale Waisraeli wanakuwa tabia zao. Sasa Waisraeli walikuwa wanapenda kujitenga, kwamba wanapenda hata wakioa, wakioana, waoane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo katika hili nimejifunza kwamba wale ndugu wa yule Dina aliyebikiriwa walichukia sana, na wakaona hicho ni kitu, yani kama vile kwa kwao ilikuwa ni, kwa Kiswahili wanahitaji nkomokomo tabu. Ilikuwa ni mwiko kabisa kwa nani, wa msichana wa Kiisraeli kutembea na mwanaume wa kabila jingine. Kwa hiyo waliungana wote wale watoto wa Yakobo, manake walikuwa watoto wawili hapa, wakaungana wakajifanya kama wamekubali yule amuoe, lakini baadaye mwisho waliwaua. Kwa hiyo kwa mimi hapo nimejifunza jinsi taifa lile teule lilivyokuwa na msimamo wa kulinda mila na desturi zake. Tukiangalia hata kwa sisi wenyewe kuna makabila, mfano kuna kabila la Kimasai, wao nao wanakuwa wanapenda kuoana wao kwa wao. Yako makabila mengi ambayo wanakuwa wanapenda kuoana wao kwa wao, au familia fulani ya makabila mengine anakuwa anapenda kwamba yeye mtoto wake wa kiume aoe kutoka kabila fulani, akioa kabila jingine kwao inakuwa kama mkosi vile. Kwa hiyo nimejifunza hapa, nimeguswa kwamba kumbe kuna makabila mengine wanapenda kulinda zile mila na desturi zao, kitu ambacho ni kizuri kwa namna nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Ni hayo tu.